Habari na heri ya mwaka mpya. Tunashukuru sana kwa kuendelea kuiunga mkono Ananias Edgar TV chini ya kampuni ya Foma Entertainment. Bila nyie sie chochote. Lakini pia nina habari njema mwaka huu 2022 ni kwamba tunakukaribisha kwenye group letu la WhatsApp kwa ada ya shilingi 10,000 tu kwa kila mwezi. Huko utapata kuzisikiliza simulizi mbili kila siku. Yani moja ni ya riwaya na nyingine ni ya kijasusi au kivita. Simulizi hizo zinasimuliwa na Ananias Edgar pamoja na Volda bin Baijuka. Kwa utaratibu wa kujiunga tafadhali wasiliana na timu yetu kwa WhatsApp namba, anza na alama kujumlisha 255 659 982764. Karibu ulimwengu wa simulizi ndani ya kampuni ya Foma Entertainment. Asanteni.
Watu wengi hufikiria ya kwamba wanapoliona jua angani basi hivyo ndivyo lilivyo. Lakini kumbe sivyo ilivyo. Jua linazama huku likiwa na habari za kushangaza sana ambazo hata huzifahamu. Watu wengi huamini kwamba jua huchomoza na kuzama tu, yani mawio na machweo. Lakini kwa uhalisia inasemekana kwamba jua huchomoza asubuhi na mapema kabisa. Yani ikiwa sayari yetu ya dunia inaigeukia upande mwingine wa jua, basi inaonekana katika eneo hilo. Na dunia itakapogeuka na kurudi upande mwingine, hapo giza litaonekana. Kwanza, jua ni nini? Jua lina umbo la mpira, lina hydrogen na helium, na linakadiriwa na wanasayansi kuwa limetokea miaka bilioni 4.5 iliyopita. Na nuru ambayo tunaipata kwenye sayari yetu ya dunia ndiyo msingi wa usimamizi wa maisha ya watu, wanyama na viumbe vingine vyote kwenye sayari yetu ya dunia. Kwa maneno mengine, inalisha maisha yetu na yote ambayo Mungu ameumba chini yake. Hapo awali uvumi wa kisayansi ulionyesha kwamba iliundwa na mlipuko wa mabomu ya nyuklia kwenye chembe hai, ambayo nayo ilisaidiana kwa njia mbalimbali hadi viumbe hai vilikuwa kutoka kwao. Marehemu Bashir Othman Tofa ameandika kupitia kitabu chake cha Space Science. Kuna sayari 9 ambazo zinalizunguka jua katika mfumo wetu wa jua, na kuna makumi ya maelfu ya galaxy katika obiti kukizunguka, zinazojulikana kama asteroids na comet. Comet ni safu nyembamba ya barafu, lakini pia gesi ya nyuklia na vumbi. Umbali wa kutoka kwa jua hadi duniani ni kilomita milioni 150 katika mwanga wa mwaka, na hauzidi dakika 8 na sekunde 1 ya mwanga. Ikiwa ni gari ambalo linasafiri wa kilomita 100 kwa saa na kusafiri bila mapumziko, basi jua linaweza kufikia marudio yake katika miaka 106. Ikiwa ndege itasafiri kilomita 246,960 kwa saa, kuna uwezekano wa saa 606 au siku 25 kusafiri kutoka duniani hadi kwenye jua. Jua ndiyo nyota kubwa zaidi katika mfumo wetu wa jua. Kipenyo chake cha uso hadi uso ni kama kilomita milioni 1.3 hivi, ambayo ni mara 109 ya upana wa dunia yetu. Uzito wake ni zaidi ya mara milioni 1.3 ya uzito wa dunia. Kuanzia hapa duniani tunaliona jua kama diski, lakini halina vumbi kwa sababu mwili umeundwa kwa makaa na gesi. Kwa sababu ya ukali wa moto huo, hunyunyiza ndimi zake hewani kwa maelfu ya maili. Miale ya moto inaweza kufikia hali ya joto ya zaidi ya nyuzi joto 160,000 na umbali wa zaidi ya kilomita za mraba 160,000 hadi 300,000 pia. Wakati mwingine miale ya moto huwaka kwa miezi kadhaa au hata miaka kwa hasira na ghadhabu kubwa sana. Mnamo Disemba 19 mwaka 1973, chombo cha anga kilichotumia vifaa vyake kilipima kiwango sawa cha nishati ya jua mnamo Disemba 19 mwaka 1973. Joto lake linazidi digrii milioni 16, lakini juu ya uso wake hali ya joto haizidi digrii 6000. Kwa sababu hiyo nuru yake inang'aa mara 400,000 zaidi ya ile ya mwezi, ingawa mwezi hupokea mwanga kutoka kwa mwili wake. Uzito wa jua ni mara 333,000 ya uzito wa dunia. Lakini pamoja na uzito wake inasafiri kwa kasi ya kilomita 2150 kwa sekunde. Jua lina mfumo unaoitwa Corona. Dunia pia ina safu yake ya ozone inayoilinda kutokana na athari za jua kwa viumbe vyote vilivyo hai na mazingira ya dunia. Tabaka la ozone liko umbali wa kilomita 15 hadi 30 kutoka kwenye uso wa dunia. Kupatwa kwa jua kwa upande mwingine hutokea wakati mwezi unapopita kati ya sayari yetu ya dunia na jua. Na kwa sababu ya umbali kati ya mwezi na jua, mwezi hufunika jua kwa ukubwa sawa. Kwa hiyo huacha nuru kung'aa kutoka kwenye mfumo wa jua, na mwanga huzunguka kama jua kali hivi. Wakati wa kupatwa kwa jua, kivuli cha mwezi huanguka juu ya uso wa dunia na kuenea zaidi ya kilomita 268 katika nchi ambapo kivuli kinaanguka. Ingawa vivuli havionekani kila mahali, lakini kwa kawaida mji ulipo, yani sehemu ya dunia ambayo inatazamana na jua wakati huo, inaweza kuona kupatwa kwa jua. Watu wengi hufikiria kwamba jua na mwezi ni karibu vinafanana. Hivyo unaweza kuona kwamba vimeunganishwa au kuingiliana. Jambo ambalo watu wengi hawatambui ni kwamba kama vile reli ni tofauti na gari, ndivyo jua na mwezi vina tofauti kubwa kati yao. Na tofauti hizo ni kama ifuatavyo. Jua liko mbali zaidi na sayari yetu ya dunia, yenye umbali wa takriban kilomita milioni 150. Mwezi ulio karibu kabisa uko umbali wa kilomita 384,400 tu kutoka duniani. Urefu wa jua ni kilomita milioni 1.4 na mwezi ni upana wa kilomita 3474 tu. Nuru ya jua ni yake yenyewe na moja ya miale ya jua hukopa mwanga wake. Jua na mwezi hutumika kupima wakati pia. Lakini pia jua na mwezi hutumika kupima wakati. Inawezekana kwenda mwezini kwa sababu katika historia ya mwanadamu pia imefanyika. Lakini kwa jua inaonekana haiwezekani kabisa, kwa sababu hata jaribio la kwanza halijafanyika. Jua ni kubwa mara 400 kuliko mwezi na linang'aa mara 450,000 kuliko lilivyo. Hizi ni baadhi tu ya tofauti kati ya jua na mwezi. Kama tunavyoona kutoka kwa dunia, rangi za jua hubadilika, wakati mwingine kuwa nyekundu au njano au machungwa, na unaanza kutanuka. Hutokea wakati wa jua linapochomoza asubuhi, linapoinuka angani na linapokaribia kutoweka angani jioni. Linachomoza asubuhi na mapema na jioni jua hubadilika kuwa njano au nyekundu au kahawia. Hii ni kutokana na ukweli kwamba rangi zake halisi ni kijani, buluu na urujuani. Zimetawanyika katika anga hewa ya dunia. Ndiyo maana sisi hapa duniani hatuoni ila rangi tatu tu: rangi ya njano, nyekundu au kahawia. Sio tu kwamba dunia inanufaika na jua, bali sayari nyingine tisa pia vile vile hunufaika nalo. Jua huangaza juu ya dunia kutokana na molekuli za milipuko ya nyuklia. Mwangaza wake na joto na kiini cha maisha kwa viumbe vyote katika mfumo huu wa jua. Kutoka kwa mihimili yake mimea hupata nyenzo zao za kuota, wakitema maua na matunda yao pia chakula kwa ajili yetu. Kutokana na mwanga wa jua tunapata rangi ambazo tunaziona katika maisha ya sayansi yetu, kama vile zile ambazo huoneshwa na upinde wa mvua au kioo. Kutoka kwa mwanga wa jua tunaweza kutofautisha siku na nyakati zetu, ili tuweze kupanga maisha yetu kwa amani na mafanikio makubwa kabisa. Kadhalika umeme wetu na vifaa vyote ambavyo tunatumia kwenye vifaa vyetu vinatokana na mionzi.
Ikiwa ni mafuta ya petroli, basi tunapata mafuta machafu kutokana na shughuli za joto kwenye mifupa na miamba mingine. Ikiwa ni nyuklia, basi ni kazi ya makaa ya jua. Chembe-chembe ambazo zina vipengele vinavyoweza kuunganishwa na kuunda nishati ya nyuklia. Mwangaza wa jua ni dawa ya magonjwa mengi sana, na tiba nyingine ambazo zinajumuishwa katika athari za jua, iwe mimea au kemikali. Hata nuru ya mwezi ambayo ina faida zake inatokana na jua pia. Hutuangazia usiku na kuhesabu mkondo wake pia. Chanzo cha makala hii ni BBC. Na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.
Habari na heri ya mwaka mpya. Tunashukuru sana kwa kuendelea kuiunga mkono Ananias Edgar TV chini ya kampuni ya Foma Entertainment. Bila nyie sie sio chochote. Lakini pia nina habari njema mwaka huu 2022 ni kwamba tunakukaribisha kwenye group letu la WhatsApp kwa ada ya shilingi 10,000 tu kwa kila mwezi. Huko utapata kuzisikiliza simulizi mbili kila siku. Yani moja ni ya riwaya na nyingine ni ya kijasusi au kivita. Simulizi hizo zinasimuliwa na Ananias Edgar pamoja na Volda bin Baijuka. Kwa utaratibu wa kujiunga tafadhali wasiliana na timu yetu kwa WhatsApp namba, anza na alama kujumlisha 255 659 982764. Karibu ulimwengu wa simulizi ndani ya kampuni ya Foma Entertainment. Asanteni.